Assalamu alaikum. Takbir. Takbir. Mimi nimefika hapa ili ninyoshe mkono wangu wa kujenga msikiti na kushirikiana na nyinyi, kwani nyinyi ni Wakenya sawa na Wakristo. Waislamu wametufunza mambo mema, wanafunza dini ambaye inatufurahisha sisi kama Wakristo. Yale maneno ambaye nataka kusema ni kwamba Waislamu hawana ukabila ndani ya dini ya Uislamu. Ni Muislamu tu ndio utapata kwa dini zote. Utapata Muislamu ni Mluhya, Mjaluo, Mkalenjin. Na hivyo ndivyo sisi tunafaa kuika mtindo huo. Nilipotembelewa na hao wasee wakati ya Ramadhan, niliahidi ya kwamba nitakuja niwashikilie mkono, licha ya kwamba tulikuwa tumesema baada ya sala ndio tutafanya harambee hii. Naomba radhi kwa sababu Duale alitaka ije mapema, na najua sehemu hii ni sehemu ya watu kufika na ni sehemu ya mvua. Lakini msijali, lazima tufanye kazi hii na itafaulu leo. Na mimi nataka niwaeleze, tutasawasisha yale mema na mema, tutasawasisha maendeleo na ile mambo mengine ambaye tunataka. Mimi nauliza tu walimu ambayo wanafunza watoto, mmesikia tetesi kwamba watoto Waislamu wangefaa pia waende wakivalia manguo rasmi ya Ukristo, ya dini ya Kiislamu. Waruhusiwe watoto waende sawa sawa katika shule. Hijab ni mavazi. Ile kitu mtoto anahitaji ni elimu kwa kichwa na awe na maarifa ya kutusaidia kesho. Na vile mimi natoa ruhusa, wakati moja viongozi wakiona maono ya kusika ukabila, Kenya itaweza kwenda mbele na haitachukiwa, na hao wakabila watashinda. Wakabila washindwe ama wasishindwe? Na tunataka hivyo ndivyo tunataka Kenya ishi na ishi chini ya kuweka Wakenya pamoja. Ukiitwa ukiwa Mkristo, itikia Muislamu. Wewe Muislamu ukiitikiwa na Mkristo, wewe pia fika mahali Mkristo yuko. Hivyo ndivyo nataka nione Turbo na Kenya ikiwa moja. Wapi ishara ya kwamba sisi zote tuko pamoja? Turbo hoye! Turbo hoye! Tuendelee ama tusiendelee? Mimi nasema wewe ambaye unahubiri ukabila hufai kuwa katika Kenya yetu. Nataka uike mkondo ya Waislamu kwamba Waislamu hawana dini na hawana ukabila, na wanafunza watu jini ya kuwa Mkenya. Ni Waislamu peke yake wanaunganisha Wakenya wakiungana na Wakristo. Ndipo Wakristo na Waislamu wakikaa pamoja, shetani atashindwa. Atashindwa ama atashindwa? Mlitengwa pale mbele mkaambiwa nyinyi ni terrorists. Lakini rais wa Kenya akasema lazima mpatiwe vitambulisho muwe sawa na Wakenya wengine. Rais amefanya vyema, hajafanya vyema? Aendelee ama asiendelee? Hebu nisikie sauti ya Turbo hapa, nisikie kama mko sawa. Aendelee asiendelee? Aendelee kwenda mbele? Aendelee kwenda mbele? Aishikilie taifa sawa sawa.